Kuna mtu anapata pesa, kila ukipata pesa ndugu anakutafuta, wanakwambia mwanangu na shida, nisaidie, nifichie hii aibu, nitakufa mwanangu. You are very happy in the streets but you are not happy inside the doors. Utawafungua wengine na mikono yako imefungwa.
Let your power come, oh Lord. Let your healing fall right now.
The fire. I see the fire walking. I see the fire moving.
Let your presence fill this place.
Moto shuke juu yako. Moto wa Yesu shuke.
We need you now, oh Lord, we need you now.
Sifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Umeinuliwa,
Umeinuliwa
Bwana,
umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu. Watakatifu twakuabudu, uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu. Yesu amekaribia kurudi. Yesu atakaporudi akakuta moyo wako umeshikilia watu, hautaondoka naye. Nasisitizwa kabla ya kuanza hili neno kukuambia the rapture is near. Jesus is on his way. Yesu yupo karibu kurudi. Biblia inasema mwovu azidi kuwa mwovu na mtakatifu azidi kujitakasa. Zidi kutakasa maisha yako. Angalia wapi hauko in line with God, ukaparekebishe sasa hivi, maana siku chache zijazo yule aliyekaa pembeni yako, yule unayelala naye pembeni, anaweza akapotea, alafu utasaga meno, utajuta. Riko shanderebosika manderebosika rabokori. Anarudi Yesu, ameni, haleluya. Anarudi Yesu, ameni, haleluya, ameni, haleluya, ni haleluya, ameni, haleluya, ameni, haleluya. Anarudi Yesu, ameni, haleluya. Itamwona kila ulimi utakiri. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maono hayo ni maono ya kanisa, kanisa ambalo limepoteza utayari. Utayari haupo kwenye kanisa. Watakatifu wako bize na pesa, wako bize na maisha ya kawaida, wako bize na nini watatokewa na vile ambavyo wanaviomba, wakati Kristo amekaribia kurudi. Riko sandara bakuriandaraba rekandarabositiriandaraboboriakandarabariaka riko raba akukute una viatu miguuni.
neema ya ni kubwa mno,
Riko shanderibositarabokoria rimanderia sandarabokoria ndarabasa riko ramashandarabakuria sataramanderia.
inauisha moyo wangu, ninakusifu.
Good all the times, and that is what? Hallelujah, Hosanna, Amen. Hallelujah, Hosanna, Amen, Hallelujah. Woohoo. Amen. Hallelujah, Hosanna, Amen, Hallelujah. Hosanna, Amen. Hallelujah, Hosanna, Amen, Tabasamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Usikae kama hujatabasamu. Tabasamu kwanza. Kaa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. The Lord is good and all the times, and that is what? Bwana Yesu apewe sifa sana. Viti vya mbele bado vitupu. Praise. Ni Ijumaa nyingine nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, situliahidi kwamba sasa hizi ni ruksa kuvaa high heels, si mnapaona chini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwona mtu anatokea mlango wa mchungaji maarufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good and all the times, and that is nature. Andika baraka za mikono yako, baraka zilizowekwa kwenye mikono yako. Tunapokwenda kujifunza baraka ambazo Mungu ameziwekeza kwenye mikono yetu, tunajifunza ili tukaombe. Siku ya leo ni siku ya maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku ambayo tutaomba sana kwa ajili ya mikono yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaweza tukaviombea vitendea kazi vikafunguliwa, mikono ikawa imepoa. Kwa hiyo ni vizuri sana tukaombea mikono yetu siku ya leo sana sana sana, na wakati tunaiombea hiyo mikono unaitabiria kwamba utashika. Bwana Yesu apewe sifa. Utashika utajiri. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the times. Zaburi ya 144 mstari wa kwanza. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Anasema, na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, aifundishaye mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na ahimidiwe Bwana aifundishaye mikono yake vita. Watakatifu wengi wamepigwa vita sana kwa sababu wao wameinamisha silaha chini. Silaha wanazo, imani wanayo, dirii ya haki ipo kifuani, lakini hawana ile nguvu ama capacity ya kusema niinue sasa silaha yangu nipigane. Ndio maana mara nyingi ikitokea changamoto unaona ni bora upigane na silaha za mchungaji. Na watu tunawaombea, tukiombea mikono anafanya hivi, anafanya hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu kimeuzuia ule mkono. God is good all the times. Kuna siri Mungu ameiweka kwenye mikono, na kuna nguvu ya kumiliki ambayo ipo kwenye mikono na kuna nguvu ipo kwenye miguu. Ndio maana kuna ndoto unaota, unaokota vitu kimoja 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 kimoja, na unaona muda unaenda unaenda unajikuta umeamka. Ni kwa sababu gani? The arms are powerful, lakini havifanyi kwa mkupuo. Hiyo mikono kweli ina nguvu, lakini haifanyi kwa mara moja, inafanya kidogo kidogo. Na Kristo anakwambia do it once, kwa sababu nimeweka nguvu kwenye huo mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unaomba kwenye haya maombi ya siku 40, ombea kiungo chako kimoja kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ombea mwili wako, omba kwa kitu kimoja kimoja, maana kuna mikono ambayo imechukuliwa utajiri, kuna mikono imeondolewa heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Kutoka 17 mstari wa 11 na 12, msomaji wangu.
Kutoka 17 mstari wa 11 na wa 12, nayo inasema, ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ililegea. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitengemaza mikono yake.
Rudia.
Haruni na Huri wakaitengemaza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa siku moja ambapo palikuwa pana vita kati ya Israel na taifa lingine ambalo lilikuwa linaizuia Israel kupita. Bwana Yesu asifiwe. Israel inataka path, hilo taifa linazuia njia. Na Mungu akaongea na Musa akamwambia, nenda wewe usipigane, ukasimame sehemu, ukae vizuri kabisa na uwe comfortable, usiombe uinue mikono.
And the more you lift hands, jeshi lako litapata nguvu. Kwa hiyo nguvu ya jeshi la Israeli ilitegemea mikono ya Musa kuinuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna biashara, kuna familia, kuna uchumi umedondoka leo kwa sababu Musa wao ameshusha mikono. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna biashara zimekufa kwa sababu Musa ameshusha mikono. Haruni alikuwa nani? Haruni was a biological brother. Alikuwa ni kaka wa damu kabisa wa Musa. Na Huri alikuwa pia ni kuhani wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo alipoona mikono ya Musa imekuwa mizito, yamkini na wewe mikono yako ni mizito. You need two people wakamate hiyo mikono waitegemeze. Biblia inasema wakaitegemeza mikono yake, maana yake nini? Walinotice kitu. Musa alikuwa anainua mikono, Biblia inasema inakuwa mizito, anachoka. Anavyozidi kuishusha kwa sababu ya uchovu wa kibinadamu, jeshi la Israel likawa lina retreat. Kwa hiyo kuna mtu akanotice ambaye amepewa kupigana kule mbele, Joshua, akasema something is happening. Ufunuo sikupewa mimi, lakini naona mbona Musa anaposhusha mikono jeshi letu lina retreat. Alafu akishtuliwa na upepo akiinua, tunapata nguvu. Nguvu ya jeshi la Israeli ilitegemea mikono ya Musa kuinuka. Familia yako kuwa huru, biashara yako kuwa huru, uchumi wako kuinuka, unategemea mikono yako wewe Musa wa familia kuwa juu. Who is Moses? The anointed one of God. You are the anointed one of God, lakini haujajua ni kwa nini mambo yako mengi hayaendi sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema hata sasa bado hamjaomba, na wengi wanaomba wanaomba vibaya. Yachunguze maombi yako kama yana selfish, classic na material reasons. Mungu asikilize. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yenye selfishness ni maombi gani? Baba mimi, Baba nibariki, Baba niinue, Baba kwenye TV. Bwana Yesu asifiwe. Kweli utatokea tu, lakini hayo maombi yamejaa so much of you. Bwana Yesu apewe sifa. Classic ni maombi ambayo tunataka tuwe elevated kwa sababu tunataka tutoke level fulani, lakini pia wengine waone kwamba hatupo kule tena. Kuna watu walikiri kwamba hatutaweza. Sasa most of the time Christians are praying ili tutoke chini tuje juu tuwaonyeshe. Lakini material reasons ni maombi ambayo hayagusi utukufu wa Mungu, yanaugusa utukufu wako peke yako. Maombi ambayo yamejaa wewe, yamejaa kuinuliwa wewe, na sio jina la Yesu liache kutukanwa duniani. Selfish, classic and material reasons. Hizo sababu tatu zinafanya maombi yaishie kwenye paa. Lakini kama tutafika hatua tutaomba kama Musa, maombi ya Musa alipoinua mikono Israeli ikawa inashinda vita, aliposhusha mikono ikashindwa. Kuna Israeli ya maisha yako leo hii imepigwa, imekimbia na imeretreat vitani kwa sababu mikono yako imechoka, imekuwa mizito na haijasimama tena. Mungu anataka hiyo mikono ikainuke tena kwa jina la Yesu. Nasema mikono yako ikainuke juu na ukaendelea kuinua hiyo familia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. There's nothing like receiving sasa hizi. We had received tayari. Tulishapokeaga. Pale Adamu alipopewa akapoteza dominion, alipopoteza Yesu alivyorudisha, ndio neno sieve linaitwa receive. Bwana Yesu apewe sifa. Receive your glory in Jesus name. Ile glory iliyopotea kwenye mkono irudi tena. Wakishapambana na mkono wenye wingi wa siku, wanachofanya, nadhani umeshapita mtaani ukakuta kijana mzuri kabisa alafu amechanganyikiwa, ukaumia ukasema yes, afu huyu bado mdogo sana, afu huyu anaonekana amechanganyikiwa tu juzi. Wanachofanya pale ni nini? Mkono wenye wingi wa siku wametempa nao na wamezihamisha zile siku ziwe siku za mateso ama za ukichaa. Siku zake za yule mtu za kuinuliwa zimekuwa za kuangushwa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko rafiki yangu ambaye aliuza gari, aliuza Spacio. Bwana Yesu asifiwe. Aliuza gari yake akajenga banda, akafuga na ng'ombe. Mkono uliowekewa utajiri umefungwa. Lile banda alikurudi, wala wale ng'ombe wote walikufa. Kila kitu, hata mtaji haukurudi. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba yule mtu kweli mtaji anao, banda analo, na ng'ombe anao, na maziwa wanayo, na vizazi wanavyo, lakini utajiri na heshima kwenye ule mkono umepigwa lock. Ni mpaka ule mkono ufunguliwe kwanza, you can sell even tea and become rich.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu baada ya kuwaombea na kuwafungua, Kristo ananiambia huyu mtu hata akianza na mtaji wa 10,000 atainuka, kwa sababu nguvu ya mtaji wake haitokani na udogo ama ukubwa wa huo mtaji. Nguvu ya mtaji wake unatokana na kuwa kwake huru, and she and he is free. Naomba unirudie tena hilo andiko, Mithali hiyo ya 3:16.
Mithali 3:16 nasema, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kulia.
Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kulia. Kwa hiyo mkono huo wa kulia unaweza ukabebeshwa kitu kizito ukafungwa hapa na ukawa umeelekezewa chini. For as long as wanajua ukiuinua Israeli yako itashinda, ule mkono unakuwa chini katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Wahasibu simple. Kuna kitu wanaita income and expenditure, si ndio? Mapato na matumizi. Mapato na matumizi ya kimwili yanakuwa controlled rohoni, kwa sababu mikono imewekewa hiyo, mikono itakuwa ni expenditure tu. Na wewe unapambana upate income. Bwana Yesu asifiwe. Unapambana upate income, lakini mkono umeandikwa expenditure, kwamba kila atakachokipata akitumie kiishe, alafu aingie tena kwenye kukopa. Haujawahi kuona rafiki, unajua kabisa kwamba akikopa huyu anaenda kupotea. Na unajua kabisa kwamba huyu mtu anashaurikaga, lakini this time hataki ushauri. Anasema subiri, yani this time nikishakopa hii ndio mwisho. Hii ndio mara mwisho. Enda kukopa mara hii. Yani hii milioni 6. Akikupangia mahesabu yamepangika vizuri, lakini mkono ambao umewekewa utajiri umeshafungwa katika ulimwengu wa roho uko hivi, lakini kimwili tukiuangalia uko wazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama huyo mtu mnamuona namna hiyo, unaweza ukamshauri asishaurike. You can pray for them and something can change. Bwana Yesu apewe sifa. Ghafla unashangaa anakopa ile hela na ile inapeleka kwenye deni kubwa mpaka kuuza makazi yake. Bwana Yesu asifiwe. The devil is so tricky. Kwa nini Paulo anatuombea, anakaribia kumaliza huduma, anasema macho yetu ya moyoni yatiwe nuru? Maana kuna kipindi tutakaa ndani and know that this is right, this is good news, this is bad. Ndani ya good news unasikia bad news. Ndani ya taarifa ambayo ni nzuri kimwili, Bwana Yesu asifiwe, ndani ya moyo wako kabisa. Kuna rafiki yangu nilisoma naye, anaposema wingi wa siku umewekwa kushoto kwako, kuna vitu wakishafanya katika ulimwengu wa roho, wakaufunga mkono wa kushoto na akili ikageuzwa. Haibiwi mtu wa Mungu, inageuzwa. Ndio maana unakuta pale ambapo ulitakiwa unyamaze unaongea. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshangaa mtu saizi amebadilika, anaongea alipokuwa anatakiwa kunyamaza na hataki tena civilization, anatoka nje. What happens mpaka mtu anachanganyikiwa? Mungu hajawahi kuumba kichaa. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna streets nyingi tunapita, tunaona vijana wenye promising future, si ndio? Wana very promising future, wameharibika. Na moja ya siri ya vichaa barabarani, hawafi ghafla, hawagongwi na magari, hawakutwi na vitu vibaya, si ndio jamani? Hawakutwi na vitu vibaya, they are just there suffering, si ndio? Wako tu pale. Kwa hiyo wingi wa siku zake haujakatishwa, kwa sababu siku zake tena sio threat. Yaani siku zake tena sio tishio, maadamu kile kioo kinachokaa ndani kinachosababisha akili ikae sawa kimegeuzwa ama kimevunjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haujai kumwona mtu ana mboni na ana kila kitu na mishipa mizima, lakini ni kipofu? Nini kinatokea kwenye ulimwengu wa roho? Wana hold nerves ambazo zinasafiri kwenye ubongo kumfanya mtu aone. Shetani anaweza akapita kwenye biology, anaweza akapita kwenye mwili huu wa kawaida akatengeneza kitu ambacho kinafanana kama na ukimwili, lakini ni cha kiroho, na akamtorment mwanadamu. Ili umiliki, ili utawale, ni lazima mkono wako katika ulimwengu wa roho wenye wingi wa siku, wenye utajiri na heshima uwe huru kwa jina la Yesu. Today we are going to pray for our arms. Bwana Yesu asifiwe. Tutaombea mikono yetu kwa mzigo sana. Yesu asifiwe. God is good. Marko 5.
Marko 5 mstari wa 4 inasema, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na mnyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Bwana Yesu asifiwe. Natamani unaposikia hayo maandiko ukayasikie kutoka kwenye vilindi vya moyo wako. Huyu ni kijana ambaye shetani aliona ana potential na kwenye mikono yake kuna nguvu ya kufungua watu. Bwana Yesu asifiwe. Akamtengenezea ukichaa, akawa Anakaa mbali na civilization. Naposema mbali na civilization, jamii iko hapa, yeye ana choose kujitenga. Sasa ili ujue kwamba mikono ya huyu mtu ilikuwa ina nguvu, Biblia inasema walimfunga kwa pingu mara nyingi. Yaani walimfunga mikono yake mara nyingi. Shetani alitengeneza mazingira waone kwamba huyu mtu hana faida isipokuwa tumfunge asisababishe hamu, asisababishe madhara. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema akakata mara nyingi. Kukata mara nyingi kunamaanisha his arms were strong. Mikono yake iliwekwa kujenga, mikono yake iliwekwa kumiliki, mikono yake iliwekwa kufanya vitu vikubwa. Alipoona kila mara hii mikono inakata, akamtengenezea kitu akae makaburini, where the dead belong, pale ambapo hakuna mtu atatokea akasema nimsaidie fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi nilikuwa napita makaburi ya Somanga Magomeni kule, kila siku asubuhi nakuta kuna wazee wawili wamelala juu ya makaburi, na kuna siku nikaona wanatembelewa pale na ndugu zao, na kazi yao ni kuchimba makaburi, lakini sasa hawatoki. Jioni nawakuta, asubuhi nawakuta. Such people ni watu ambao wamewekewa the spirit of the dead, ifike hatua kwamba waone yale mazingira ni rafiki, ile ni kazi ambayo wanaweza wakaifanya, na sio tu kufanya, kushinda. Yule mtu ili asipate msaada kwa mtu yoyote, ikabidi kwa kuwa anakata sana zile pingu, kwa sababu mikono yake Mungu aliiumbia vita. Bwana Yesu apewe sifa. Utaona mbele kitu gani alikuwa anafanya, alichokuja kufanya baadaye. Ikabidi kumtenga akae makaburini ambapo hakuna mtu atakayekuwa anakwenda kumsaidia. Yesu akatoka kutoka mjini kwao Galilaya kwenda Wagerasi, very far, just to follow one man. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kama mikono yako imefungwa pia, Yesu atoke mbali aje kuifuata kuifungua kwa jina la Yesu. Nasema hiyo mikono ifunguke kwa jina la Yesu. Kuna spirit zinaachiwa kwa watu kama marine spirit, kama majini mahaba ya kike na kiume, na walio kwenye ndoa wanajua kwamba ukiolewa mume ana control kubwa juu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema mume anakuwa na control kubwa kwenye maisha. Kwa hiyo wanapokutumia jini mahaba na unaona kuna pete kwenye kidole, na every time ukichochea kuomba unasikia ile pete inawasha, manake nini? Kuna spirit iko ndani inayo control income and expenditure, inayo control inside and outside, yani utoke vipi na urudije. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mikono yake ikaonekana kule sasa, neema yake ikaonekana kule alikoenda. Bwana Yesu apewe sifa. Yamkini na wewe mikono yako ina nguvu sana, na wamekuisolate ukae peke yako ili ushambuliwe vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona umedumu kwenye maombi alafu ghafla unajihisi kujitenga, ikatae hiyo roho. Huyo sio Mungu. Ukiona circumstances za maisha zinaanza kukutenga na wale ambao walikuwa wanakujuliaga hali, wanaokusaidiaga, wanakupa mawazo, ikataa hiyo hali. Kabla ya Yuda kufikiwa na mauti, alianza kwanza na kujitenga. Tamaa yake ya kwanza ni ile chupa ya mafuta ilivyopasuliwa chini, ambayo ina thamani kubwa. Ikapasuliwa chini, mwanamke akachukua nywele zake akapaka pale, afu akawa anampaka Yesu. Akasema, fedha hii nyingi iliyopotea hapa, si bora tungeenda kuwapa wajane na yatima. Biblia inasema kutokea pale shetani akaona mlango, akajua kwamba huyu ana tamaa. Na ukifuatilia Biblia inasema kwamba kuna kipindi inasema kwamba Yuda alikuwa ni mdokozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tabia alikuwa nayo kidogo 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 kidogo, na shetani akajua kwamba huyu ndio naweza kumtumia. Bwana Yesu apewe sifa. Na baada ya hapo akamtenga. Yamkini na wewe kuna tabia zimemuonyesha shetani kwamba anaweza akakufuata, lakini nikwambie, ndio sababu Mungu ameleta neema. Ndio sababu Mungu ameleta neema ili walipoanguka wale tusianguke sisi. We are not the Judah generation, we are the Petro generation. Yesu alimwambia Petro, juu yako nitajenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Yesu alimwombea Petro akasema, nakuombea wewe ili imani yako isishindwe. Petro akaombewa akamkana Yesu mara tatu. Yuda akamsaliti mara moja. Aliombewa akasamehewa, ambaye hakuombewa akanyongwa. Bwana Yesu asifiwe, akajinyonga. Nini unaona hapo? Tumejengwa juu ya msingi wa Kefa. Tumejengwa juu ya msingi wa Petro aliyeombewa. Unaweza ukamkana mara tatu, siku utakapofungua mikono ukamwambia Kristo nimekosa, atakupokea.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema siku utakapofungua mikono ukamwambia Christ, I am back. Nini kilitokea baada ya Yesu kufufuka pale pale? Biblia inasema alimkuta Petro uchi. Petro akaruka kwenye maji kwa hofu. Akamwambia Simoni, hapo hapo ulipo tafuta tena. Akapata tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kwake uchi kuna maanisha aibu aliyokuwa nayo kwa sababu alichokifanya siku chache zilizopita. Lakini Yesu anarudi, hahesabu chochote kile, anamwambia tafuta tena samaki. Biblia inasema akapata wengi, ikataja na idadi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Maybe umefanya vitu vingi sana vimemwasheni Yesu wako, na sasa hizi uko uchi pale ufukweni. Yesu anakuja, haangalii uko mtupu kiasi gani. Yesu anakuja haangalii ulimkana kiasi gani, kwa sababu you are this Peter generation, kwa sababu wewe uko kwenye hii generation ya Petro aliyeombewa. Anasema utamkana mara tatu, atakupokea zaidi kwa jina la Yesu. Anaambia Peter, do you love me? Lisha kondoo zangu. Kuna spiritual virus ambazo zinafunga mikono ya watu ambao wanatakiwa wawasaidie wengine. Hautawafungua wengine na mikono yako imefungwa. Nilipotoka kuokoka, kuna siku nikaomba sana, nikaomba nikiwa nimefunga, nikalala na nikaona vitu vingi sana vinadondoka kwenye mkono. Vingi sana vikadondoka, vingi sana. Kama mapumba sivielewi. Vikatoka vingi sana, nikamaliza kukunguta huu, ukaja huu, nikakunguta vingi sana sana sana. Vilivyotoka kutoka pale, nikasikia ndani sauti inaniambia from now I will use you. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nimeokoka na najiona kila kitu kipo sawa. Yamkini na wewe unaona kila kitu kipo sawa, lakini why your arms are not productive? Kwa nini mikono hii haizalishi? Ama ikizalisha it is to a certain level, haivuki level fulani. Kwa nini kila unapozalisha basi utapata pigo kutokana na vile vile ulivyozalisha? Kama ukipata commission ya 2 million, shetani pia atahakikisha basi yatakuja maumivu mpaka itahakikishwa ile milioni 2 sio kitu. Kwa nini itokee hivyo kila mara? Tunaombea mikono leo kwa jina la Yesu. Tusimame tunapokwenda kuomba. Ilikuwa ni sababu damu ile inayovuja kwenye ile mikono iifanye ya kwetu kuwa huru. Kuanzia sasa ninaachilia damu yangu kwenye mikono sasa. Bwana Yesu, kila roho inayoizuia mikono yangu kumiliki, kushika vitu vya thamani, katika jina la Yesu ninaikataa hiyo roho inayoua mikono hii, ninaiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaondoa uzito kwenye mikono, hiyo roho nzito kwenye mikono ikaondoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mmoja iombee toba hiyo mikono. Tunapoomba toba kwa ajili ya hiyo mikono, kuna kitu kinakwenda kutokea. Ramashatarabakoriandarabasita, ramashatarabakoriandarabasata. Katika jina la Yesu Kristo, utajiri na heshima uliochukuliwa, utajiri na heshima ulioondoka, tunarudisha kwa jina la Yesu Kristo. Ramasatarabakoria. Kila siku inarudi kwa sababu kuna uhalali wa kurudiwa. Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Moto kwenye mikono. Kuna kiganja nakiona kimeinuliwa, lakini ukikitazama unaona mpaka nyuma. Kikishika hicho kiganja kinadondosha. Haya, pale nyuma kama umeme. Unafanya kazi upati pesa, una chombo upati pesa, ukipata pesa hazikai. Kuna mtu anapata pesa, kila ukipata pesa ndugu anakutafuta, wanakuambia mwanangu na shida, nisaidie, nifichie hii aibu, nitakufa mwanangu, nisaidie mdogo wangu. Wanakuja zaidi ya 10, ukija kuangalia pesa haipo. You are very happy in the streets but you are not happy inside the doors. Ukiwa nyumbani huna furaha, ukijifungia mwenyewe unamwambia Yesu nisaidie. Mungu nimekukimbilia wewe nisiaibike. Leo tunafungua hiyo mikono. To Jehovah, great in battle,
Your name,
Naiona ipo, naiona kanisa zima.
your name,
Hicho kiganja walichokitoboa na kiziba.
Jehovah is a mighty warrior
Is your name. Anointing. Lakini mkono unazuiwa. Teaching spirit.
Twashukuru,
Teaching anointing. Teaching anointing.
twashukuru,
Teaching anointing. Teaching anointing. Ramande liakosha.
mweza yote,
Roho ya kufundisha. Roho ya kufundisha wanayoipiga vita.
twashukuru, twashukuru.
Mikono imechoka, imechoka, imechoka. Amechoka kuombea hiyo familia, anasema too much, this is too much. Rapakoria sakara daraba kuria daraba. Rapapakoria daraba sataraba. Kuna mtu mkono umeupiga loki kwenye bega. Haya. Hiyo loki kwenye bega itoke sasa. Hiyo loki kwenye bega itoke. Hiyo loki kwenye bega itoke. Tunakwenda kuomba awamu ya pili, utaomba maombi ya vita. Ukisikia kuzunguka zunguka mpaka kule nenda. Ukisikia kwenda popote nenda. Omba, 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 usifike tu ofisini kwangu. Omba hapa hapa. Mwambie Yesu, ninaifungua hii mikono alafu mwishoni nitakuombea. Nguvu za Mungu zimeshakuja juu yako sasa. Ni wakati wa kumwambia Yesu, ninainua mikono kwa ajili ya familia. Kwenye Agano Jipya kuinua mikono ni kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaachilia moto wako sasa. Una nguvu za kuomba, omba, unazo nguvu, omba, unazo nguvu. Usikae kimya, unachangachanga mikono. Omba, sema Yesu, fungua mikono yangu sasa, fungua mikono. Shuka na uwezo wako, shuka na uwezo wako Bwana. Shama, you are here, you are here my Father, you are here my Father, you are here my Father. Yes. Iko hivyo viganja ambavyo wamevilaani ndio wanavyovitumia kuingia. Mwinulie tu juu kimoja akuone. Yes. Wakati wako umefika. Hicho kiganja walichokifunga ndio sehemu anayoingilia. Fanya kama unapokea kitu kutoka juu. Ninaona mbingu zina yes, hicho hicho hicho. Yes. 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 Rema rapakoria saka. Mungu ananiambia niseme kitu juu ya wale aliowaita kwenye utumishi. Wakati huu kuna kitu anashusha kama umande, kinashuka kwenye mikono, kipokee kutoka juu. Yes. Nasikia neno ujazo wa Roho Mtakatifu. Yes. Nasikia neno ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Fanya mkono wa kulia hivi kama unaniona, kama unaniona, fanya mkono wa kulia hivi kama unakipokea kitu. Yes. Mungu, kuna mikono unafanya nayo maagano, hiyo mikono ipo, mikono naiona zaidi ya 10, naiona mingi, unafanya nayo maagano. Yes. Pokea. Pokea sasa. Pokea. Alikuwa juu yeye ni nani? Alikuwa juu kama utamtumia. Alikuwa juu kama umemwita. Mataifa yote yakamsikie, mataifa yote yakasaidike. Haya! Kanisa lote. Nawaona matajiri wakubwa walioitwa kufinance ufalme wa Mungu. Haya, pokea hicho kitu tajiri wa Mungu. Pokea hicho kitu. You are a billionaire. You are a very rich woman. You are a very rich man of God. You are a very rich man. Haya, hiyo wealth ishuke sasa. Hicho kitu kishuke sasa. Roho Mtakatifu wajaze. Wajaze huo moto na usikie. I sense the fire. I see the fire walking. I see the fire moving. Moto shuke juu yako. Moto wa Yesu shuke. Moto wa Yesu shuke. Moto wa Yesu. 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 Moto wa Yesu, kanisa zima. Moto kwa jina la Yesu Kristo. Moto. Moto, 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 kanisa zima. Moto kwenye mikono. Kwenye mikono kuna mikono imefilisiwa. Huu mkono ukamiliki kampuni kubwa hizo. Haya, moto, moto kwenye mkono, moto kwenye mkono, moto kwenye mkono kwa jina la Yesu Kristo. Receive that power, receive that power, receive that power everyone. Receive that power now, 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 now. Kuna biashara zimefungwa. Kuna viwanja vimetamkwa kwamba utauzwa lakini sio na fulani. Haya, kama umepokea hati za hicho kiwanja ukauze leo. Moto kwenye hicho kiwanja sasa. Moto kwenye huo mkono, huo mkono, huo mkono.
Mightiest name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Receive that anointing. Hiyo mikono iliyokufa, hiyo mikono ya baridi iliyokufa, katika jina la Yesu, moto. Haya, hiyo mikono, hiyo mikono iliyosema itashika hela, hiyo mikono iliyosema itashika hela, hiyo mikono iliyosema itashika hela, fire! Kwa jina la Yesu Kristo, moto kwenye mikono, moto mara saba kwenye mikono. Apostolic hands, mikono ya kitume, mikono ya kitume, mikono, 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 apostolic hands. Haya, moto kwenye mikono kwa jina la Yesu Kristo. Ile tumbo kwenye mkono, toka, achia. Rapa koria sanda rapa koria ndara. Haya, moto. Hiyo pete, popote penye pete ya jini mahaba, anza kupasuka vipande vipande